Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Namwona hapa mwanadada Esma Platnumz, yeye bwana design kama amechanganyikiwa baada ya kuona Uchebe amempeleka msikitini Mdada ambaye anajulikana kwa jina la Agnes.
Msikitini. Agnes. Okay.
Sasa unajua tena huyu Esma aga anafuatilia sana mambo ya dini.
Mambo ya dini sana.
Kuna mtu mwingine tena nani?
Alikuwa ni IM Sesi mwenyewe.
Ya Sesi Mke wa Lukamba.
Mke wa Lukamba. Mdogo yule.
Mdogo yule, au sio? Yeye pia aliweza kumvaa Lukamba na kumwambia Lukamba, vipi bwana, huyu anaitwa Sesi bwana.
Mbadili dini. Sisi kwa dini hatuna Sesi.
Cecilia ndo nani huyu? Ndo nani Cecilia? So Lukamba kwa kweli naye huenda alifanya hima, amembadilisha. Naona sasa hivi anavaa ushungi.
Labda atakuwa ameshabadilisha, anavaa ushungi na yeye.
Kwa maana yake mambo yameshakuwa ni murwa murwa Kwa hiyo Esma Platnumz kwenye swala zima la dini, kwa wale watu ambao wanawafahamu basi aga anazingatia sana.
kabisa. Kwa maana yake ukitokea hata Diamond akampenda mtoto wa Kikristo ambaye sio Muislamu, inawezekana ni mgogoro, Ambadilishe haraka haraka.
afanye cha kuwabadilisha. Inawezekana hata Tanasha pia Esma Platnumz bwana alisimamia swala zima la
Alikuwa miongoni mwa watu ambao walichochea Tanasha kubadilisha dini.
Tanasha kubadilisha dini kwa sababu tunaona tu kwamba mwitikio wake wa dini hata kwa marafiki zake tu ni mkubwa mno Kwa hiyo itakuwaje mtu wa nyumbani?
sana. Kweli kweli. Sasa kama ndio maana aliweza kubadili Tanasha pia, na hapa zaidi tunaona sasa anaonyesha kwamba msimamo yake ikoje, kwamba unampeleka msikitini na jina hilo la Agnes au umempelekaje?
Itakuwaje mtu wa nyumbani? Sasa huyu hapa anasema kwamba Esma Platnumz baada ya huyu Uchebe kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kutoka kuswali swala ya Ijumaa, afa akaweka pale official Agnes. So Esma Platnumz amekuja kumuuliza kwamba umembadilisha dini, maana jina anaitwa Agnes Mshenga. Anko Shamte, njoo utueleze, kwa sababu unajua Anko Shamte inavyoonekana ndo anayehusika bwana.
Nahisi hata mimi kwa sababu unajua hata kipindi kile aliweza kusema kwamba usipambane na wanawake. Tunaendelea kufanya kazi ambayo sisi tumekufahamu tulio wengi kwenye kazi yako ya spana. Kwa hiyo wewe hebu achana kabisa nayo mambo hayo si nini. Baadaye alikuja Uchebe akamjibu kwamba anko kama anko unajua kuniacha salama, lakini nitakuletea mkwe soon. Unaona, nitakuletea mkwe soon. Kwa sababu hapa inaonekana Anko Shamte labda anajua hizi connection zinaishia wapi, zinaanzia wapi, labda Anko
Na ndio maana hata Esma amemwambia kwamba Anko Shamte njoo
utueleze. Maana kuna Anko Shamte anajua, yani anasimama kama baba.
Anko Shamte ndo amehusika kama baba.
Anasema kama baba kwenye ile familia au kwa kwenda kuhakikisha kitu chochote kuhusiana na huyu hapa Uchebe.
Na Uchebe. Sasa baada ya pale naona hapa Anko Shamte kweli alifanya hima akaja na Uchebe hapa naona amecheka kweli kweli, amecheka kweli kweli. Wa kwanza hapa anasema kwamba wewe ni mpambe nini? Wanamuuliza Esma kwamba Esma wewe ni mpambe nini?
Esma Maana tukuelewelewi.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba Esma, kwani wewe haujui kwamba huyo ni mkewe tayari? Oyo, kuna kwamba Esma, yani alikuita Yuda, aliyekuita Yuda hajakosea. Anasema kwamba Esma, anko atachoma dada, mwambie atulie. Kuna anasema kwamba Esma, Uchebe anaboa mno, eti anaswali majungu tu kama yote. Anasema kwamba akatae Shilole amemfungulia njia, kwamba akubali akatae Shilole amemfungulia njia Ya, Uchebe hapa naona amekuja kuweka vimoji fulani vya kucheka mno.
Akatae kamfungulia njia tu, watu wakamfahamu walio wengi.
Naona mwingine hapa anasema kwamba Esma kasha kwamba kisha akipigwa kisha akipigwa ngumi.
Pigwa ngumi.
Sasa alikuwa na maana gani huyo?
Si kesho kisha akishapigwa ngumi.
Kisha akipigwa ngumi. Anasema kwamba kisha akipigwa mangumi anko ndio shahidi wa mwili wote utakwisha.
Huyo mdada sasa yani.
Kwamba mdada alivyo bonge hivi lakini akisha sukumiwa
Akishaanza kupigwa ngumi moja pum, amesinzia nena pum kichwa ting. Kwa hapo anakuta unene unazidi kupungua, kila siku ananipiga, kila siku ananipiga. Tulia.
Hajakaa saa ngumi ya uso ta.
Jicho linatoboka du. Hatari sana. Mambo ya haya mambo ya kupigana bana, waga ni atakuja tena Insta kulalamika, nilikuwa napigwa toka siku ya kwanza.
Atakuja hapa Insta.
Toka siku ile ambayo umeniona niko pale nipo naye kwenye gari, si nimetoka msikitini.
Alikuwa amenitembezea spana.
Kwanza kabla ya kwenda msikitini alinigongesha kitasa cha kutosha. Kwa hiyo jamaa bana, mimi na mimi atakuwa amebadilika msemo wa Juma wa Mwijaku.
Nani Uchebe?
Uchebe kwamba vitu vinataka vitokee na ili upate funzo kwamba atakapoenda sehemu ya pili itakuwa hivi na hivi.
Okay, huyu hapa mwingine anasema kwamba Acha uongo bwana. Kuna sasa kwamba Uchebe fundi wa kila kazi wewe.
Wewe ndo mwenyewe.
Kwamba wewe ni fundi wa kila kazi. Kuna sasa kwamba Esma Platnumz kiboko ya Shilole. Kwa sasa kwamba Shilole ndio Mungu wake, sio? Ya huyu aliyesema kwamba mshukuru sana Shilole.
Shilole kwa
So, huyu hapa anamwambia kwamba Shilole ndio Mungu wake.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba kubali kataa bila binadamu, kwamba kubali Kataa, kila binadamu wanategemeana kwa namna moja ama nyingine.
binadamu.
Usiseme amefunguliwa njia, bali wametegemeana. Hakuna aliyekuwa anapotea kwa mwenziwe, kila mtu alinufaika kwa namna yake. Hata wewe au mie, labda kuna watu wali tusapoti na tukawasapoti, ndio leo tumefika hapa, au yeye kufikia hapo.
Hapo kabisa.
True story.
Oh, yani kwamba kusema kwamba eti Uchebe ndo kanufaika kwa sababu ya uwepo wa Shilole. Kwa wote kuna vitu wamepata
Huenda hata kwa kutokana na ushauri wa
Uchebe, vitu vingine. Sometimes hata hatujui kwa ndani zaidi, huenda hata na hela alikuwa anapewa, kwa sababu Uchebe hajawahi kufunguka. Huenda hata ile mgawa yeye ndo alitoa wazo. Kwani tusiongeze na kacholi, tulikuwa tuna nini, tusiweke na nini nini vitu fulani. Huenda ni yeye, kwa sababu watu tukajua ya ndani zaidi, lakini ndio hivyo watu wanamchukua kwamba mshikaji kajulikana kwa sababu ya Shilole.
Huyu hapa anasema kwamba Esma nadhani kashabadilishwa, maana anaona ushungi na yeye akatoka kuswali Ijumaa.
Okay.
Kuna sasa kwamba hadi sasa hivi mechi draw, ila Uchebe anashambulia sana, anaweza kupata matokeo mazuri. Anko Shamte hapa akaja akamjibu Esma kwa kumwambia kwamba jambo la heri, inshallah soon kila kitu kitaenda sawa, kitakwisha.
Okay. Kwa maana yake mambo yote wanazidi ku clear. Huku mambo ya dini ni nini wanamaliza, wanaenda sehemu fulani wanamaliza. Kwa mke halali huyo.
Sasa umesikia hapa kabisa anasema kwamba hivi jambo la heri, inshallah soon kila kitu kitaisha.
Kitaisha. Kwa maana yake Anko Shamte ndo akapewa jukumu hilo.
Ya, Anko Shamte.
Anko Shamte anasimama kama baba.
Kama baba.
Kwa yeye ndo mtetezi, yeye ikitokea kesi yoyote anasimama, ikitokea si kesi imeenda mahakamani, Shilole ameendelea kushtaki, Anko Shamte anaenda kule anatetea, vitu kama hivyo.
Sema Anko Shamte ni mzee fulani wa busara sana. Unajua mimi nafuatiliaga sana.
Sana, sana. Sana.
Ni mzee fulani hivi ambaye anajua dunia, anajua thamani ya mtu. Siku moja bwana ameshagawahi kwa posti wanawake wa Diamond wote.
Akawawishi.
Alafu akawawishi akasema kwamba hakuna binadamu ambaye anasauliana na binadamu wenzake, huenda awe kichaa.
Mtabaki hivyo mnafahamiana kwamba mimi bana Zai namfahamu, Zai alikuwa miongoni mwetu. Hamisa bana shie kuishi hapa, Hamisa shie kuja hapa tukashare msosi. Hivi yani vyote vile lazima mnaviongea, mtabadilishana mawazo, mtafanyaje. Kwa labda tu mmoja hapo ndo akija kuwa kichaa atasahau wenzie.
Nakubali.
Maana mtu akishabadilika akili akawa kichaa huwa anaona wenzake wamegeuka, miguu iko juu, kichwa kiko chini. Kwa sababu akiweza kuona hivyo Anko Shamte anaweza kukujua kabisa, ni kukujua kwamba hapo ni fulani. Vigumu sana. Kwa hiyo ndo hivyo, mkishajuana mmejuana tu kama msemo wake. Kwa Uchebe ndo kaingia, anaonekana kaingia rasmi kwenye mambo ya kuwa na mke mwingine. Japokuwa kuna mtu amejitokeza anasema kwamba huyo ni shemeji yangu, mke wa kakaangu, kakaangu kutoka kapewa chochote ili amkomeshe Shishi. Sidhani, lakini kama kuna mwanaume ambaye ana moyo wa hivyo. Au wewe unaweza?
Hapana.
Hauwezi kumkabidhi yeye mwanaume mwenzako ambaye hapa anaenda akacheze naye hiyo movie unaocheza. Kweli mimi sidhani kama ipo.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa. Kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.